Vyeo vya nini? Haleluya. Baadaye ndio sasa Mungu akasema nenda mkaanze huduma. Kanisa likawa limeanza hivyo. Tangu nimeanza kuchunga hapa, zaidi ya watu 200,000 mpaka 300,000 wamewekwa huru. Amen. Wamewekwa huru na wamekwenda zao huru kabisa. Muujiza wa kwanza ambao niliushuhudia kwenye maisha yangu ni wa yule mwanamke ambaye alikuwa na msiba, anatoka damu miezi 3. Alikuwa mtoto wa tajiri. Wale mnaotokea kule huku Mabatini, kuna hoteli moja iko pale inaitwa Nyaronyo. Sawa. Mtoto wake alikuwa anasoma pale chuo, akawa ameanza kutoka damu ambazo hazikatiki miezi 3. Wamemlaza Mwananchi, imeshindikana. Bugando pale imeshindikana. Wakamleta kwenye maombi. Sijui habari zilitoka wapi. Kwanza kanisa ndio tuko kwenye turubai, wakamleta. Mimi sielewi sasa kama kuna kitu chochote Mungu ameweka ndani yangu. Sielewi, sijui kabisa. Nikamleta. Walipomleta sasa nikaambia wekeni kiti pale madhabahuni. Alafu madhabahu tukimaliza ibada tunatoa lile turubali. Kwa hiyo madhabahuni hapo ndio kanisani tumekaa. Wenyewe wanaulizana sasa maswali. Madhabahuni? Hapa ndio madhabahuni? Basi tukamsikiliza pale. Baadaye tukamwambia, tukamwekea mikono, akamwambia msiba wako umeisha. Sasa namwambia ili aondoke. Amen. Kwa sababu naona sasa tumeanza kuleteana mizengo hapa. Yaani kama ndio namna hii tunaanza, alafu tunaanza kujaribiwa. Analetwa mtu anatoka damu. Yaani kitu ambacho Yesu alipelekewa ndio ananiletea mimi. Siamini katika uponyaji. Kaambia msiba wako umeondoka. Yule mdada akawa wamemchukua ameenda. Saa 7 ilipofika kesho yake akapiga simu. Nikasikia anasema baba, analia. Anasema baba, namshukuru Mungu. Ule msiba wangu kweli umekoma. Yaani sauti ya kwanza, muujiza wa kwanza, sauti ya kwanza kuniita baba. Yaani kama baba mchungaji. Ilikuwa ni sauti yake ya kwanza. Haleluya. Ilikuwa ni sauti ya ngapi? Ya kwanza kabisa. Kutokea hapo wakaleta mzee mmoja anaitwa Fumo. Alirogwa akiwa wanachimba dhahabu, afu wakawa wamemroga wenzio. Sio alimfanya wakampiga uchawi mbaya sana, akaota magamba. Nafikiri wamempeleka kwa waganga pia ikawa imekataa. Akamweka magamba kama ya samaki, ameota magamba kama ya samaki, samaki, samaki kwenye mwili. Alafu asikii maji kabisa bali. Na huyo naye alipokuja, wakaja siku moja na kaka binti. Kaka binti akanyoka, kaweka kanaanguka kanaelekea. Kaweka kanaanguka kanaelekea. Au kaserina kalikuwa si ndio wanaohitaji au wasioweza kutembea. Yaani miguu, sema hivi, hata mchicha unaweza ukausimamisha ukasimama. Haleluya. Yule mzee nikawaambia bwana, huyo mwacheni hapa tu, akae hapa nyumbani. Wakamwacha hapo nyumbani. Ndani ya mwezi mmoja, kesho yake yule mzee akawa anasikia joto. Ukimwagia maji anasikia. Ndani ya mwezi mmoja yule mzee aliondoka, anakimbia, anatembea. Sasa ngoma ikaja mimi kuwa nabii. Haleluya. Siamini katika nabii. Shirika mmoja akaja akaniambia, Bwana ameniambia wewe ni nabii na usimame kama nabii. Nikamwambia wewe, naomba uende, kama umekula makande umeshiba, naomba urudi uende. Akasema hivi, kama utaki nitafunga siku 40, hii huduma ulionayo Mungu aiondoe. Kamwambia funga. Akafunga, akakaa hapo kwenye mawe hapo. Kuna mawe hapo, kuna mawe makubwa hapo, kuna kapango. Akakaa hapo ndani siku 40. Amen. Kumbe mwenzio, mimi nafikiria anafunga huduma hivyo, kumbe anafunga nia, nilikubali kuwa nabii. Bwana apewe sifa. Basi baada ya zile siku 40 zikuisha, nikashangaa naanza kusikia wito. Badala ya huduma ife, naanza kusikia. Yaani Mungu anaanza kunionyesha vitu vizuri, vitu vizuri, vitu vizuri. Alafu nikija kanisani Ananionyesha kabisa huyu, ananionyesha. Basi baadaye nikakuwa nabii. Kwa hiyo naomba unielewe kwa nini nasema hivi. Kuna watu hawaelewi mimi nimesimama hapa ni nani, na hawanichukulii mimi nichukulie kama Yesu. Walimkataa kwao, mimi sina shida. Wale watakaokubali kuwa mimi nimetumwa kwa ajili yao, Yesu atawatua mizigo. Amen. Yesu atawatua mizigo. Yesu atawatua mizigo, na mzigo wako utatua kabisa na utausahau kabisa. Haleluya. Yesu aliniita